Wengine vinaenda kwa mganga vinashindikana, kumbe wewe umechaguliwa toka asili. Yaani hata kama ukijizima data ukasema ah, leo siendi kanisani, kesho yake maono yatakao kufuata, mashambulizi yatakao kufuata, utajileta tu yenyewe, utamwambia tu mchungaji, nilikuwa nimesafiri, kumbe ulikuwepo. Maana umechaguliwa toka asili. Ndio maana unaweza ukamtamani mtu kwa hii, mbona huyu anajenga nyumba kwa nguvu za giza, na mimi usiniache wokovu, na mimi nikajichanganye. Jichanganye. Uliyechaguliwa toka asili, mlipuko wake na mabomu yake ya machozi utayasikilizia. Hata huyo mganga hiyo ramli itakukataa. Atapiga manjegenjege yake anamwaga wa, alafu anakuambia toka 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 haraka sana, naona moto, naona moto unaniunguza. Maana umechaguliwa toka nini? Asili. Usitamani mambo yasiyokuwa yako. Alafu mimi nawashangaga watu, eti jamani, hili na nyumba nzuri. Hasa mbona mimi naye sali maisha yamekuwa magumu? Haumo ndani ya mfumo. Yawezekana hutoi zaka, humshukuru Mungu, hufagiaji kanisa. Si utaratibu upo. Hata serikalini ukikaa kwa utaratibu, hakuna mtu atakaye kuingiza butimba. Umejiingiza butimba wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Umejipa umaskini wewe mwenyewe kwa kuzishika sheria za nani? Za Mungu. Eti mbona mengine na kwanza tukisema mengine hapo umemkosea Mungu. Maana Mungu yuko karibu, hata nguo yako ya kuvaa iko mbali. Unaona? Yaani tu ukianza kusema ah, mbona mengine mamtu ya mataifa yana magari. Yana ulisikia Mungu hana magari?
Anayo.
Ni mifumo yako, jipeleze unasali mara ngapi kwa wiki? Au umekuja kuniangalia mimi kwa sababu askofu amekuja naona unaibuka. Kuna wengine wameibuka leo. Walikuwa wamesafiri kwenda kwa mashangazi sijui wapi. Kumbe wapo waliochaguliwa toka asili. Umeona uka password? Yaani mimi ndio maana sihangaikaji, eti nikimwona mganga hapa naona kama takataka. Eti ana viduku, wala msiogope kubabaika. Eti unatetemeka eti mganga ataniroga. Wewe jenga alafu mshambulie kwa mamlaka. Mwambie Mungu wako, mradi tu umesimama kwenye mamlaka ile iliyoshiba. Sio mamlaka iliyoyumba yumba.
Amen.
Mbona pale Buzuruga tulikuwa tumeangaliziana mlango na mganga wa kienyeji. Alikimbia mwenyewe akaenda Kishiri. Akanipiga makombora eti nianguke madhabahuni, akachimbia mavichwa ya kuku. Nikamwambia chimbia hata fisi, leta na wengine mengine uchimbie. Kama Mungu aliniita aishie, Mungu wa baba yangu, Mungu wa Daktari Paul Bendera, na ijulikane. Ukiwa unasema na ijulikane, umeshiba katika nini? Sio kuigaiga. Yupo mchungaji mmoja aliniiga kwamba nawatangazia wachawi, nawatangazia gharika. Akajikuta ameenda kulimishwa majarubani mpaka leo anafanya kazi za ujenzi, ameshaacha uchungaji.